Poleni na majukumu. Asante. Nyumbani hawajambo kabisa huko mlipotoka. Leo tutakuwa na machache ya kuzungumza. Leo tumejiwa na wageni. Kwa hiyo mazungumzo yote tutamwachia mwenyekiti, tutamsikiliza, tutambulishe ugeni uliokuja. Sijui tumeelewana? Ndio. Mwenyekiti, karibu uendelee na kikao.
Asante. Wananchi oye! Mambo vipi? Poleni sana na majukumu.
Asante sana.
Kazi inaendelea.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru. Jana nimepokea ugeni. Ugeni huo umekuja kujitambulisha kwetu. Kwa hiyo na mimi sitokuwa na mengi sana. Ngoja niwakaribishe waweze kuzungumza. Kwa hiyo nawaomba tuwasikilize kwa yale ambayo wanatufikishia. Wageni, karibuni sana. Mnavyoona ndo wananchi wangu, kwa wako tayari kuwasikiliza.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante. Mr. Song. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea.
Jamani, niliokuwa hapa mbele yenu mimi ni mkalimani wa ndugu yangu hapa anaitwa Mr. Zong. Huyu kiasili atajitambulisha zaidi na mimi ndio nitaendelea. Kwa hiyo naomba nimkaribishe moja kwa moja bila kupoteza muda. Mr. Zong.
你就多多他之前个说你这种话。
Anawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
我都西藏一球都把土人西藏的工作在新西兰那新个人个。
Huyu anachokisema yeye kwamba ni utambulisho kuhusu Ngerengere.
我都西藏前呢，我都把出钱的多话太西，我都做我做完西藏的话真切多关系。
Anasema kwamba Ngerengere yeye hapa ni mzaliwa, yani si mgeni kama mnavyomuona. Ndivyo anachomaanisha.
Ah, alikuwa akizuka zamani. Sawa sawa.
我都抓自己西藏，我都抓不进西藏红的，我都西藏突然间讲我穿去的话些。
Anasema yeye anawajua watu wengi, ila zaidi ananijua mimi zaidi kwa sababu yeye hakuishi hapa.
Ndugu wananchi, ni muda wa kuuliza maswali. Ex Bomoa.
Asante mwenyekiti kwa kutuletea Mchina katika hii kata yetu ya Ngerengere na kusini mashariki yetu hii Morogoro. Swali langu jamani, huyo mgombea, sisi tuna changamoto ya hospitali, hospitali ya serikali, lakini imekuwa kama ya kuandika tu umoja. Ndio. Hospitali hii ukienda bila 6,000 kwanza huonani na daktari kabisa.
Kweli kabisa.
6,000 za Kitanzania huwezi kuonana na daktari. Sijui umenielewa? Mchina ananielewa, lakini kitu kidogo tu msoga.
Anaelewa huyo. Anaelewa.
Mzazi kidogo njia imefunguka sentimita 3, sijui anatakiwa kuzaa sentimita 8, msoga. Ndio. Hujakaa sawa, dawa kuna za kununua, dawa kuna za kupewa bure. Panado pale hakuna.
Sema
Hospitali ya
Ndio.
bwana, sema.
serikali.
Tunanunua kila kitu.
Sasa huyo Mchina anayeongea Kichina asiyejua Kiswahili, alafu mnasema akaja kugombea huku udiwani, atatusaidiaje changamoto hii? Ukiangalia hapa kuna vijana wamekaliwa, wao wanatumika. Hiyo yote tuweke pembeni. Je, Mchina huyu diwani mtarajiwa kipindi hichi kaja tai mpaka huku chini ya magoti, atatusaidiaje swala hili?
Ndio.
Wazazi hatutaki kwenda kuzalia Msoga hospitali hapa, tumetoa nguvu zetu, tumechimba msingi pale.
Tumechoka.
Manake tunaweka vijiti wengine sio kupenda. Hapa Msoga. Na mimi huu wakati wangu wa kuzaa miaka 35 sijafika.
Mpeni maua yake bwana.
Kweli kabisa. Kwa maana hiyo tunataka atufafanulie.
Anatatuaje changamoto ya dawa kununua wananchi?
Ndio.
Anatatuaje changamoto ya wazazi kwenda kuzalia Msoga? Homa kidogo umetapika pale ataflajili upati moja kwa moja.
Ongea, sema yote.
Kwa maswali yanaendelea.
Ndio.
Ndugu Tanganyika, unaweza kuendelea kuuliza swali.
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii adhimu. Mimi kwangu naona ni maajabu. Huyu mgombea Kiswahili hajui. Anayewaongoza wanaongea Kiswahili.
Ndio.
Na sisi tumepigwa sana.
Ndio. Ndio hao wote hawa.
Katika eneo letu viongozi waadilifu ni wachache mno.
Kweli baba.
Wengi wapigaji.
Ndio.
Leo wanafanya jitihada kurudi kwenye madaraka.
Ndio.
Tunaletewa Mchina ambaye hajui Kiswahili. Kwa mfano mwenyekiti ametoa milioni labda 300.
Mwambie.
Mtafsiri akitafsiria hapa milioni 100.
Ndio.
Kwa hiyo tuna yaani hivyo. Sasa jambo lingine. Ngelengele ni wahanga.
Kweli.
Vijana wanatumika ovyo.
Tunatumika, wanatumika ovyo.
Tunapigwa. Wakina mama ambao wengine mama yangu wanapigwa. Wazee wanapigwa. Mkulima ananyanyasika.
Anapigwa. Kweli.
Yaani hakuna ule usawa ambao upo. Sasa tunahitaji wagombea watakaoguswa na matatizo ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Hospitali ya serikali.
Ongea baba, ongea, ongea.
Hospitali ya serikali haina tofauti na hospitali ya private. Mwananchi analipa kodi. Taifa la Tanzania linaendelea kwa nguvu za wananchi.
Ana baya huyo.
Mwananchi akinunua bidhaa dukani analipa kodi. Kila kitu kodi. Leo hii ananyanyasika kwenye hospitali ya serikali, huduma hazieleweki, dawa hakuna. Watu wanakufa ovyo. Tunataka mgombea aliyojitosheleza. Hatutaki mgombea njaa kuja kutuletea. Huyu Kiswahili anajua. Kiswahili huyu anajua.
Utulivu.
Kweli.
Huyu atakuwa anajua Kiswahili. Wanazoea. Wanatuletea Mchina ili watupige.
Ndio. Nini kwanza amlete Mchina? Wamekuja wengi sana. Mchina.
Wananchi kuweni na utulivu.
Wenyewe kugombea tunaweza vile vile.
Chukua fomu Mchina mweusi.
Wananchi utulivu utakuwa uwepo. Ndugu Kiabwa, tuendelee na swali.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mimi swali langu nina maswali mawili tu kwa mgombea. Swali la kwanza, Mheshimiwa Njinja.
Naam.
Huyu bwana ni Mchina. Na katika kata yetu ya Ngerengere hakuna anayefahamu Kichina. Unayekifahamu Kichina ni wewe peke yako bwana Njinja.
Ndio.
Sasa swali langu liko hivi. Leo hii hatuombi mabaya. Umeshampigia kura huyu amepita. Wewe bwana labda Mwenyezi Mungu amekuchukua amekupenda zaidi. Sasa huyu Mchina atakaye kutafsiria sisi Kichina ni nani?
Kabisa hiyo.
Swali langu la pili liko hivi. Katika kata ya Ngerengere viongozi wote wanaokuja kutuongoza sisi kwa upande wa udiwani ni wageni.
Ndio.
Sasa hawa wageni, mtu anatoka kata nyingine anakuja kuongoza kata ya Ngerengere. Kwa mfano sasa hivi tuna mto wa Rubungo ule barabara kutoka Ngerengere kwenda Mikobola.
Hivyo hivyo.
Hamna.
Hakuna daraja. Kutoka hapa kwenda SGR. Kutoka hapa kwenda SGR pale hakuna daraja mpaka tuzunguke huku.
Ongea.
Kutoka hapa kwenda Sinyaulume kwenye Mtohwazi daraja hakuna. Sasa hapo tuna waheshimiwa wenyeji. Haya, huyu mgeni Mchina ambao anayetuletea sisi, je, haji kutupiga huyu? Kama hao wenzetu wametupiga madiwani hao wenzetu hatuwaelewi. Leo hii mimi kura yangu tena nimchague Mchina. Huyu mbabaishaji.
Natoa nafasi ya upendeleo, maana upande wa kina baba ameongea sana.
Ndio.
Mimi nina swali.
Dada hapo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza asante kwa kutuletea mchina mweusi. Jamani wageni karibuni. Sisi shida yetu kubwa ni daraja. Mlianza hivyo kwa Wachina, mwisho wa siku mlituletea Wahindi wenzetu mliwaona? Hatujaona. Mashamba ya kwetu lakini tunalipia. Mazao kila siku tunaibiwa, hakuna kinachoendelea. Hoja zetu umezisikia. Hospitali tunalipia, hakuna haja na hospitali kama ya Kondeka. Wazazi kila siku wanafariki hapa. Hii inatokeaje? Leo mmetuletea Mchina, kesho mtatuletea sijui Wahindi na tumewachoka. Nyie mnakataza rushwa nyie. Leo hii nyie ndio mnapokea rushwa kwanza kuletea wageni au kujifanya China sijui nini. Huyu sio Mchina. Huyu anaelewa. Kama yeye sio Mchina, kwa nini mtu akiongea na mambo ya usoni? Na maana anaelewa tu ingine. Sasa leo mmepatikana hapa. Shida zetu ndio wakulima tumechoka, tunanyanyasika kila siku.
Tunauza mboga kichwani.
Tulie jamani.
Naomba haya maswali atajibu yeye mwenyewe na nitakuwa namuelezea.
Tulieni basi ajibu.
Tuwe na utulivu kidogo.
Tuwe na utulivu jamani, ajibu maswali.
Haya.
Asiwe anatutukana bure.
Mkalimani yupo.
Mkalimani unamwamini huyo?
Anachosema hivi kwamba kuhusu hapo hospitalini, kuhusu masuala ya kwenda kulipia si shilingi 6,000 kwa sasa hivi, hiyo ataitoa pale, tutakuwa mnalipia shilingi 100, shilingi 100 ile jamani, shilingi 100
ya stamp hiyo. Shilingi ya stamp 100.
Bora nifanyie hata bure kidogo tungeelewa.
Ukimya utawale jamani, subirini, sio na wasiwasi.
Kihabwa, Mr. Kihabwa. Yes, Mr. Kihabwa. Naomba haya maswali atajibu yeye mwenyewe na nitakuwa namuelezea.
Hiyo mtafsiri hayo mchina mweusi.
Hakuna. Tu.
Wote wezi hawa, mmoja kudanganya.
Ni kupigwa.
Jamani, anachokisema hivi, yeye ni Mtanzania. Isipokuwa tu kwa sababu amelelewa kwa mama yake, lakini baba yake ni Mtanzania. Na pia kuhusu Mr. Kihabu alichokisema, yeye anasema atajitahidi kujifundisha Kiswahili kwa sababu kozi ya Kiswahili pia ameshaianza hivi ninavyokuambieni.
Kozi ya Kiswahili kaianza au anajua Kiswahili anatuektia?
Asante sana. Asante sana.
Hatuna
Bado hajamaliza maswali. Kuna daraja, kuna atajenga. Na kuna maswali mengine wameuliza pale hajajibu.
Shamba. Mlima.
我都西藏去，我推西藏了去，我都多了，这帮子七西中了噻，我都西藏都把都西藏都想山西中了去。
Wewe tukane.
Jamani, Anachokisema wakati tunakuja kutoka Dar es Salaam tulifika hapo, tumesimama pale, tumeona changamoto ya daraja.
tutulie.
Kwa hiyo kabla nyinyi hamjaizungumzia, yeye mwenyewe alishasema pale kutakuwa na flyover. Flyover, mnaijua wananchi? Flyover.
Wananchi, muda wa maswali umeisha. Jamani, hebu tusikilizane kidogo, tusikilizane.
Eti Mchina.
Haya, pili simama ongea.
Hilo ndo nilikuwa nataka. Sema. Jamani, kwanza za saizi.
Salama.
Salama kabisa. Mimi nataka nimuulize swali huyu Mchina wetu, maana si Mchina.
Ndio.
Nataka niulize swali moja. Kama yeye ni Mchina, nataka anitajie hapa, maana hakuna asiyejua kusoma wala hakuna asiyepitia darasa. Kwa tunajua marais wote hapa tunawajua. Nataka nijue rais wako wa China anaitwa nani?
Anaitwa nani? Mr.
Pili, anaitwa Pili.
Mr. Pili.
我就说他市长去，Donald Trump。
Jamani, anachokisema rais wao huko China, kama swali ambavyo limeulizwa ni Donald Trump.
Mshakula hela nyie.
我是市长，我市长，我市长啊！
Jamani, anachouliza anasema hivi, kina mama huko mbele mtampa kula.
我是市长，我市长，我市长是。
Na kina baba huko nyuma mtampa.